السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله المتصف بصفات الكمال، المنعوت بنعوت الجلال، الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل، الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال، والكل دون الله لو حققته عدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين.
أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika twarejesha shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliyetuneemesha mimi na wewe neema ya afya na uzima kutoka Ijumaa iliyopita mpaka leo tumekutana tena kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hakika ndugu zangu, lau hizi pumzi tunazopumua zingelikuwa zatengenezwa na mashini fulani, ili siku pumzi za mtu zikikatika iangaliwe ile mashini ina ihtilafu upande gani, itengenezwe, mtu aendelee kupumua tena. Ingelikuwa kidogo twaweza kusema hizi pumzi tunazopumua ni milki yetu sisi wenyewe, twazitengeza sisi na twazibuni sisi, na zinapoharibika sisi ndio tunaoziregesha zikawa sawa. Lakini ni mashini gani inayotupatia pumzi? Zitakapokata ni nani mwenye uwezo wa kuziregesha? Kwa hakika hakuna mwenye kuweza isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu tunapokuwa na afya zetu, tuwazima, twapumua, tusemeni alhamdulillah, kwa sababu kipindi hichi tunachozungumza kuna wenzetu kupumua mpaka wawekewe mawaya na mamashini. Sisi walillahi alhamdu, bila ya kuomba, basi sote turegesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuumba kwa maumbile aliyotuumba, ametujaalia hakuna anayeridhia kuishi bila ya kuabudu. Katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni kwamba hakuna anayeridhika kuishi bila ya kuwa na kitu anachokiabudu. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu bado hajaleta mtumi, lakini watu walikuwa wana vitu vyao wakiabudu. Basi tena mwenye kwenda kuchukua jiwe akalichonga, kisha akasema huyu ndo alioniumba. Mwenye kwenda kuchukua mbao akaichonga, akasema hii ndo ilioniumba. Mwenye kwenda kuabudu moto, mwenye kumchukua ng'ombe akaona huyu ndio Mungu, mwenye kuchukua ndovu, mwenye kuliabudu jua. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba katika sampuli mbalimbali, tuna maumbile ya kutoridhika kuishi bila ya kupata kitu tukiabudu. Sasa katika huku kuabudu kuna waliopata wanachokiabudu ni cha sawa, na kuna waliokosa. Waliopata ni kina nani? Ni sisi Waislamu, kwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuiamini Qur'ani na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ndo tuliopata. Na ndio katika kisa kinachotolewa mara kwa mara, mjadala uliofanyika sehemu za Misri miaka ya nyuma, na wakati huo miongoni mwa wanazuoni wakubwa wa Misri ni Ash-Sheikh Muhammad Abdo, kwa sababu Misri ni miongoni mwa nchi ambazo zimejumuisha dini mbalimbali. Uislamu huko, Unaswara yani Ukristo huko, Uyahudi huko, na dini mbalimbali. Waislamu tuamini kwamba dunia nzima yafaa imfuate mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wale Mayahudi wanaona hapana, mtume ni Musa, na wale manaswara wanaona Mungu ni Isa. Kila mmoja ana kile ambacho amekishikilia. Kukawa na mjadala. Sasa kwa hizi tofauti zenu, peponi ataingia yupi? Mutaingia nyinyi Waislamu ama wataingia Mayahudi ama Manaswara? Mjadala kukaitwa wanazuoni wakubwa wakubwa ili kuja kutatua pepo ya kina nani. Watu walipojumuika, kukatakiwa Mayahudi waanze kuzungumza, wakasema hapana, waanze wenzetu Manaswara. Manaswara nao wakasema hapana, waanze Waislamu. Ikazunguka, akasimama Ashaikh Muhammad Abduh ambaye ni katika sisi Waislamu, akasema ikiwa pepo itaingiwa na Manaswara wale wafuasi wa Nabii Isa, basi Manaswara wajue kuwa sisi pia tutaingia. Wakiingia wao, sisi tumo ndani, kwa sababu kama wao wamemwamini Isa na sisi Waislamu pia tumemwamini nani? Nabii Isa alayhi salam. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, mitume yote ya Mwenyezi Mungu sisi tumeiamini kwamba ni mitume Mungu aliiteremsha, aliituma. Kwa hiyo Manasara ikiwa pepo ni yao, wajue na Waislamu pia pepo ni yao. Akawageukia Mayahudi akamwambia, na nyinyi Mayahudi wafuasi wa Musa, ikiwa mutaingia peponi kwa sababu Musa ndio anayestahiki kuingia na watu wake, hata sisi Waislamu tumo ndani, kwa sababu sisi pia tumemwamini Nabii Musa alayhi salam. Kwa hiyo wakiingia Manaswara tumo, wakiingia Mayahudi tumo. Akamwambia, ama tukiingia sisi Waislamu, mujue nyinyi Manaswara hamumo na Mayahudi pia hamumo, kwa sababu nyote hamujamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukiwa tutaingia sisi ni sisi tu, lakini yoyote katika nyinyi akiingia ajue na sisi pia tutaingia pamoja na yeye. Ndio tukatanguliza kusema kuwa katika huku kutafuta cha kuabudu kuna waliokosea na kuna waliopata, na waliopata ni sisi tu tuliomwamini Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Sasa baada ya kumwamini Mtume tukagawanyika katika grupu mbili. Kuna watu ambao la yardha billahi rabba, hamuamini Mungu kwamba ni Mungu mtendakazi, kwamba ni Mungu mwenye kufanya usawa, illa inda muwafaqati alqadai walqadari liraghabatihi, illa pale atakapoona dini yampa anachokitaka, wakati ambao dini yampa kitu yeye yuwakipenda, wakati huo ndio yuwasema dini ya Uislamu mashallah, Mwenyezi Mungu oho. Lakini mambo yakienda kinyume, yeye ataka hivi na Mwenyezi Mungu amempangia hivi, huona hapana, dini ya Uislamu takatuiangalie kidogo hili. Kwa hiyo wakati ambao imani yake yapanda yaongezeka ni wakati ambao ameona dini yaenda vile yeye anavyopenda, anachokitamani amepata, anachokiomba kimekuja. Hapo ndio yasema hii dini ya Uislamu ni dini ya kweli, vinginevyo hakubali. Hata nakumbuka siku moja kuna bwana mmoja miaka kadhaa iliyopita, tumwambia twende msikitini tukaswali, asema nendeni nyinyi mkaswali bwana. Mimi kuanzia nilipofungua macho nikajiona Muislamu, maisha yangu ni haya haya, hayabadiliki. Kila kitu Waislamu sisi ni haramu, jibwa haramu, punda haramu, paka haramu, nini, mambo yote mazuri mazuri tumeharamishiwa. Asema angalia wale wenzetu ambao kila kitu wawafanya, tembo wanwa, paka amla, punda kwake sawasawa tu, mbwa yuamchinja yuamla. Asema angalieni wale wanavonyokewa. Sisi miaka na mikaka bado tuko katika hali hii hii. Bana, mimi siendi msikitini kuswali, at least ile swala ibadilike system yake. Badala ya watu kwenda msikitini wakisimama namna hii wakirukuu, tuwe mara nyingine tukifika ibada imebadilishwa, imekuwa updated.
Twaletewa sampuli nyingine. Sasa musirukuu tena. Mtu akiingia katika swala aweza kulala, aweza tandika godoro, aweza akaangalia TV. Hapo ndio mimi nitaingia msikitini. Ni maneno ambayo yana sura ya kufurahisha, lakini ni maneno yenye kuhuzunisha. Hii tafsiri yake ni kwamba ni katika wale ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu wala hawairidhii dini ya Mungu ila anapoona dini inamkubalia yeye maslahi yake. Wakati sisi Waislamu tumesema radhina billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyan wa rasula. Tumeiridhia dini ya Mwenyezi Mungu, tumemridhia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unaposema maneno haya ni kwamba umekubali lolote likufikalo wewe utalikubali, kwa sababu umepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuthibitisha kuwa ni kweli watu hawa wako ambao ni mpaka aone dini yenda vile atakavyo ndo atakuja msikitini, ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Kuna watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kama vile wako kwenye ukingo wa shimo, anaangalia. Qur'ani yasema akiona mazuri hutulia akasema mashallah, akiona mabaya ndiyo inqalaba ala wajhihi, yasema hapana, hii si dini. Aya hii ilishuka kwa watu katika mabedui wa Arabu wa mashambani waliokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaslimu. Waliporudi makwao, falamma raja'u ila biladihim, waliporudi makwao wakaanza kuangalia huu mwaka ambao sisi tumeslimu utakwenda vipi? Ule mwaka fa in wajadu ama khasbin wa ama ghaithin wa ama wiladin hasanin qalu inna dinana hadha la salihun. Wakiona baada ya kuslimu mambo yamekuwa mazuri, wamekwenda kwao mvua, mavuno, watoto wamezaliwa, wanasema oh, hii dini ya Muhammad ni nzuri, tutaendelea kuifata. Yani imewaletea vitu wanavyotaka, wanataka wakislimu waone mvua. Wa in wajadu ama judubatin wa qahtin wa ama wiladi su'in qalu ma fi dinina hadha khair. Wakiona ni dini ambayo baada ya kusilimu ule mwaka hakuna mvua, kukavu, hakuna makulima, hakukuzaliwa watoto wengi, husema hii dini ni mbaya. Kwa hiyo kipimo cha kujua Uislamu wao walikuwa wakiuangalia kulingana na maslahi, tutapata nini katika Uislamu. Lakini sisi ndugu zangu ambao tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, twatakiwa tuwe yale ambayo Mwenyezi Mungu watupangia sisi twaridhika nayo, sawia nafsi zetu zapenda, sawia nafsi zetu hazipendi. Na ndio ukaona katika jambo zito linaloweza kumsibu mwanadamu likampima subra yake ni mauti. Si kila anayekuondokea ulikuwa uko tayari kutengana naye. Kuna watu katika maisha unawakosa na hakika ulikuwa bado watamani uwe pamoja na wao. Mwenyezi Mungu atuambia, ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mauti yatakupata. Na wakati mauti anapomfikia mtu, wakati mwingine wewe hujawa tayari kumkosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika kaburi akamkuta yule mama yualia kweli kweli, yualalamika kuhusu mwanae amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Kuwa na subra. Mtume akamwambia subiri. Ule mama akamwambia Mtume, na hajui kwa ni Mtume, hayakukupata wewe haya, ungejua huyo alioniondokea. Akazungumza yale maneno ya kukosa subra. Mtume akiondoka akaambiwa, wajua umemwambia nani? Yule ule mjibu vile ni Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu. Mama akakimbia mbio kumkimbilia Mtume kwenda kumtaka radhi, sikujua, sasa nitasubiri. Mtume akamwambia as-sabru inda sadamatil ula. Mtume akamwambia kusubiri ni pale mwanzo unapopata ile habari, pale mwanzo unapoelezewa sasa umemkosa fulani, moyo wako ukavumilia, moyo wako ukakiri kwamba hii ni kadhaa ya Mungu, hapo ndipo wewe utaambiwa umesubiri. Wewe utaambiwa una subra wakati wa mitihani ambayo sio roho yako ilivyokuwa ikitaka. Lakini pale mwanzo ukikataa, ukashindana, ukajaribu kupiga mayowe, ukaomboleza, ukasema sio stahiki, baadaye ndio ukajasema haya nitasubiri, waambiwa bado wewe hujakuwa na subra. Katika tafsiri ya Ibn Kathir ametaja kwamba ameelezea Ibn Jarir na Ibn Abi Hatim kutoka kwa Mujahid kwamba hapo zamani kabla ya hata Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzaliwa, kulikuwa na mwanamke ameshikwa na uchungu wa mazazi, ataka kuzaa, akamtuma mtumishi wake wa kiume, nenda kaniletee haja fulani, kitu fulani niletee. Yule bwana ilipokuwa yuwatoka kwenda kutekeleza alichotumwa, akakutana na mwanamume ghafla tena, bila kujua malaika, mjini, mwanadamu, lakini akakutana na mtu kwa njia ya ghafla tu. Yule mtu akamuuliza, huyu mwanamke aliyokutuma amejifungua mtoto gani? Yule bwana akamjibu mtumishi, amejifungua mtoto wa kike. Yule mtu akamwambia, basi huyo mtoto wa kike aliozaliwa atazini na wanaume 100 na ataolewa na mtumishi wake, kisha sababu ya kifo chake itakuwa ni ankabut. Huyo twamuita spider, atakuwa kifo chake ni kwa sababu ya ankabut. Yule bwana kusikia kuwa katika mambo yatakayotokea kwa huyu mwanamke ataolewa na mtumishi, na mtumishi wa mama ni mtumishi wa mtoto wake pia, akaona ina maana hii historia yaweza ikanihusu mimi. Pale pale akarudi akachukua kisu akamkata ule mwanamke kwenye matumbo ili kummaliza, yale aliyoambiwa yasitokee, kisha akakimbia. Kumbe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ule mtoto hakufa. Mamake alimchukua akamshona tumbo, mtoto akaishi, kwa sababu umri wake uko. Mtoto ameishi mpaka amekuwa msichana anayestahiki kuolewa. Yule bwana na yeye amekwenda amezurura, alifanya kazi kwenye majahazi baharini, akapata mali ya kutosha inayomfanya na yeye aweza kuoa. Akarudi mji ule ule, akamtafuta mama mmoja mtu mzima, akamwambia, mimi nataka unielekeze mwanamke mzuri zaidi katika huu mji, mimi nataka kumuoa. Ule mama akamwambia, huwezi pata mwanamke mzuri ila msichana fulani yule aliyemkata matumbo. Hauwezi kupata msichana mzuri zaidi ya huyo kijiji kizima hichi. Bwana akaenda kwa ule, akamtuma ule nyanya, kaniposee, zikapita mipangilio yote, harusi ikasimama, akamuoa yule mwanamke. Sasa wako chumbani ni mke na mume, na ule bwana ameshavutiwa na ule mwanamke, hayuko tayari kumkosa kwa gharama yoyote ile. Akamuuliza ule mwanamke, ule mwanamke akamuuliza ule mwanamume, wewe watokea mji gani? Mbona hapa hujulikani? Yule bwana akamweleza, mimi wa mji huu huu, lakini stori yangu niliwahi kuishi hapa, nikaja nikaambiwa kadhaa, huyo mtoto nikamkata matumbo nikakimbia. Ule msichana akamwambia, huyo unayemzungumzia ni mimi, kwa sababu hiyo stori nilielezewa na mamangu, na ushahidi akamwonyesha alama ya kukatwa kwenye tumbo, na kisa katika tafsiri Ibn Kathiri, akamwonyesha alama ya kukatwa kwenye tumbo kabisa. Yule bwana kwa kuwa ameshampenda akamwambia, sikiza, mimi nilikukata matumbo kwa sababu niliambiwa wewe utakuwa na mambo matatu. Kwanza, utaolewa na mtumishi wako, na ndio nishakuoa hivi, lile niloambiwa limekuwa. Na pia niliambiwa utazini na wanaume 100. Hebu nielezee, mpaka sasa umekutana na wanaume wangapi? Ule mwanamke akamwambia sikumbuki, lakini ninakutana na wanaume kadhaa. Ule bwana akamwambia ni 100. Hata kama wewe hiyo idadi huijui, mimi naijua kwa sababu nilishaambiwa.
Hao ni 100 tu. Kisha akamwambia, la tatu, niliambiwa kifo chako kitatokana na ankabuti, na mimi nataka nihakikishe haufi kwa sababu ya ankabuti, nataka nihakikishe. Akenda akamjengea jumba ambalo yule chungu kuingia pia hapati nafasi. Manake jumba ambalo ni ile burujun mushayyada iliyotajwa katika Qur'an, jumba ambalo haliingililiki, kwa sababu hayuko tayari kumkosa huyu nani, huyu mwanamke, ataka aendelee kuishi naye, na alishaambiwa mawili tayari, bado moja, ili moja lisitokee. Amemfungia yule mwanamke, na mwanamke ajua kifo changu kumeambiwa kitatokana na ankabuti. Basi ameketi, ghafla ankabuti ndani ya nyumba. Angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna namna ya kuyazuia mauti yanapopangwa. Sawa sawa umeridhika, sawa sawa haujaridhika. Yule mwanamke waishi katika ile nyumba, ghafla ankabuti juu ya ukuta. Yule mume akamuonesha, umeona yule, mimi niliambiwa kifo chako kitatokana na mnyama kama yule. Yule mwanamke akamwambia, basi ni mnyama kufanya wewe ubabaike miaka yote, kumbe ankabuti ni huyu, mteremshe, mimi nitamuua. Kukuonesha kwamba usiwe na hofu, mimi siwezi kufa kwa sababu ya mnyama kama yule. Bwana akamteremsha ankabuti chini. Mwanamke akenda akaanza kumkanyaga kanyaga kwa mguu wake na kiatu, kumbe ile sumu iliruka ikamrukia kwenye mguu, alafu ndo amekufa. Sumu imemrukia kwenye mguu ya yule ankabuti, ameumwa ameumwa mpaka ndio amekwenda mbele za haki. Lile lile ambalo limepangwa litakuwa lile lile, sawia mtu ameridhika, sawia mtu hajaridhika. Sasa sisi kama Waislamu tunachofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba tuliposema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tulipopiga shahada ni kwamba tumeridhika sisi mipango ya Mungu. Hatukupiga shahada tuwe matajiri, hatukupiga shahada kwamba ukiwa Muislamu hali yako ya kimaisha yabadilika, hatukupiga shahada kwamba ukiwa Muislamu wewe basi utajenga. La, tumepiga shahada kwamba tujengewe peponi. Tumepiga shahada kwamba tukiondoka twende tukaingie na Mtume sallallahu alaihi wasallam janna. Hapo ulimwenguni mambo yawe mabaya atakavyokuwa, lakini kesho akhira mambo yawe mazuri kwa sababu ya ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dhiki za hapa, mitihani ya hapa, mateso ya hapa, njaa za hapa hazilinganishwi na adhabu ya ndani ya moto ya nusu siku, hazilinganishwi. Adhabu ya ndani ya moto wa Jahannam ya nusu siku ni kali kuliko maisha ya watu wote waliowahi kuyaishi katika dunia hii, ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga. Sasa mambo kuwa mabaya hapa, kuwa mazuri kesho, hiyo ndio maana ya shahada. Hapa duniani uishi vile Mungu alivyotaka, ili kesho ndio ukapate mazuri, ndio maana ya la ilaha illa Allah. Kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka sisi tusiwe katika kile kikundi cha kwanza ambacho hakiamini, hakimridhii Mungu mpaka kutokee mambo yanayowafurahisha wao. Pana, sisi Mtume hatutaka tuwe katika kile kikundi cha pili ambacho kuwe kutakavyokuwa bado wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walipokuja masahaba kwa Mtume kumshtakia, mambo yamekuwa mabaya, njaa, mitihani, makureshi wawatesa, wakamwelezea Mtume matatizo anayoyapata. Mtume akamwambia, subirini, zamani kabla yenu katika mitihani watu waliopitia, mtu ilikuwa mpaka akichimbuliwa shimo, na hadithi ni sahihi, iko katika Riyadhus Salihin, mtu akichimbuliwa shimo akiwekwa mpaka hapa katikati, kisha kichukuliwa msumeno ukiwekwa juu ya kichwa, akiambiwa twakugawanya pande mbili, ama rudi nyuma tu, usimwamini huyo mtume ambaye umwamini. Mtume anambia ma yarudduhu dhalika an dinihi, mtu pamoja na mitihani yote harudi nyuma, yuwatulia, yuwakatwa mpaka yuanguka pande mbili, lakini imani yake na msimamo wake bado uko pale pale, pamoja na kuwa wako katika jamii mbovu, watu hawawataki, wanaonekana kinyesi, wanaonekana hawa ndio asili ya matatizo, lakini hawakuweza kubadilisha misimamo yao ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa katika hichi kikundi cha pili ndicho ambacho ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam utampata Mtume alikuwa ndani hapo. Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna kiumbe bora kumshinda yeye? Hebu tuzungumzeni, nani kumfikia Mtume Muhammad kwa lolote? Nani? Hakuna. Lakini ukiangalia maisha mtume aliyoyaishi, wallahi waweza ukaona mimi na wewe tuishi maisha mazuri. Mbona huyo mtume hakumwambia Mungu, mimi si ndo mtume, mimi natakaniwa nimiliki dunia? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wafuasi wake ambao tupata vizuri hata kushinda kiongozi wetu, twaona bado mpaka tuwekee dunia nzima ndo tuone he, sasa mimi nafaa niwe Muislamu, nitaswali na kutoa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yule aliyezaliwa akiwa ni yatima. Kuingia ulimwenguni babake tayari ashakwenda mbele za haki, amekwenda mbele za haki ikiwa mama ni mjamzito wa miezi 6. Kwa hiyo amezaliwa ni yatima. Ndio yule ambaye baada ya kuzaliwa mama yake hakuketi muda mrefu, na yeye pia akaondoka akaenda zake mbele za haki. Mamake mtume amemwacha mtume, mtume ana miaka 6, wa huwa ibnu 6 sinin au 7. Mama amekwenda mbele za haki. Kule kumkosa baba ilikuwa tayari ni pigo, ikaongezeka na mama. Yaangalie maisha ya mtume alioishi, maisha mpaka ya kwenda kuchunga mbuzi kwa sababu apate ujira tu. Mpaka siku moja awaelezea masahaba, awaambia ma min nabiyin illa raa alghanam, hakuna mtume yoyote wa Mungu ila alichunga mbuzi. Masahaba akamwambia mtume, pia wewe ulichunga mbuzi? Maanake hawaamini. Mtume akamwambia naam, kuntu araaha ala qararita li ahli Makka, nilikuwa nikichunga mbuzi ili nipate pesa, mbuzi wa watu wa Makka, naletewa mbuzi nitakuwachunga. Angalia haya maisha yalivyoyadhiki. Mtume sallallahu alayhi wasallama mara alelewa na babu yake, babu yake enda mbele za haki, mara alelewa na ammi yake. Yaangalie maisha, utasema basi haya labda ni alipokuwa mdogo hajapewa utumi, na muangalie baada ya kupewa utumi ni maisha gani mazuri ambayo mtume aliishi. Maisha yapi mazuri? Hakuna. Baada ya kupewa utumi ndiyo mwanzo alifukuzwa mji, mpaka mtume siku yuwatoka Makka ikawa yuwaambia mji wa Makka, wallahi innaki min ahabbil biladi ilayya, wewe Makka ndio mji ninaoupenda zaidi. Walaula anna ahlaki akhrajuni minki lama kharajtu, lao sikuwa watu wako wewe Makka wamenifukuza mimi singetoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utumi, hata ilikuwa afadhali pale kabla hajapewa utumi, familia yake ilikuwa yamkubali, ukoo wake waishi naye, wanampenda, wanamletea amana zao. Baada ya kupewa utumi ndio ikawa mbaya zaidi. Ametoka amekwenda Taif kutafuta nusra, huko ndiko alikopigwa mawe. Amerudi Makka, bado mambo ni yale yale na mitihani. Kuna zaidi ya wewe kusimama wafanya ibada, mtu aje akushike koi wa kunyonga, kwa nini wewe waswali? Mtihani kama huo haujatufikia sisi. Kuna zaidi ya wewe uko kwenye swala, mtu aje na matumbo ya ngamia na ya mbuzi akumwagie. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasubiria kwa sababu katika moyo wake kuanzia alipopewa risala ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ilikuwa maana yake ni kwamba uridhike unalopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ndugu zangu Waislamu tunazungumza haya leo kwa sababu kwa hakika tuna masikitiko makubwa ya wale tuliowakosa katika msikiti wetu huu wa Abidin, na nafikiri sote twajua tumekuwa na mzee wetu Mzee Abubakar ambaye tukimuona mara kwa mara. Ijumaa moja katika Ijumaa zilizopita tuliwahi kumfanyia dua kwa sababu ya maumivu yaliyompata mpaka uso wake ulikuwa umebadilika. Nafikiri sote mzee Abu twamjua. Kwa hakika mzee Abu ana athari katika nyoyo zetu. Mzee Abu ameacha pengo katika nyoyo zetu. Ni nani ambaye ataiziba nafasi yake? Ni nani?
Hii misikiti ndugu zangu, tusione ni majengo tu kwamba waingia ukimwabudu Mwenyezi Mungu ukitoka. Hii misikiti ina picha hupiga. Wewe unapokuwa na ada ya kuketi upande fulani katika msikiti, wallahi siku ukiondoka ule upande huo ukikukumbuka wewe. Siku ukiondoka ile picha yako pale mahali bado iko wewe. Wewe waona ni sawa picha yako wewe enda kuonekaniwa mabaa. Watu wakiingia baa wasema hili kwa maskani fulani. Waona ni sawa mtu ambaye picha yake ikionekana sehemu mbaya mbaya, hii ilikuwa sehemu yake. Wamlinganisha na mtu ambaye ukiingia msikitini wamuona sura yake. Wamlinganisha na mtu ambaye ukiingia msikitini wamuona huyu alikuwa lau angelikuwa sahihi, wallahi angelikuwa mahala fulani. Kwa hakika lau sikuwa ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na twairidhia kadhaa ya Mungu, basi tungelikuwa na maneno mengine ya kusema, lakini hatuna zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulikuwa na kijana wetu ambaye hapa baadhi yetu au wengi wetu sote twamjua. Hakuna kijana ambaye mimi kama Muhsin Ali nimeketi nikamsomesha na nikawa na matumaini naye makubwa kama huyo, ambaye mara kwa mara ilikuwa nikimleta Masjid Abidin kuja kutoa khutba hapa mara nyingi kabisa, akiitwa Abubakar vile vile. Yani tumekosa Abubakar wawili akija hapa msikitini kutoa makhutba Ramadhani zote ndio wanaotuswalisha hapa. Kama tukumbuka, kuna vijana watatu ambao Ramadhani sana nikiwaleta hapa tuswalishe tarawih. Mmoja mtaratibu mtaratibu namna hii, ambaye sana sana ndo anaitoa darasa hapa, mkimya mkimya, yeye ndio mwenye kutoa khutba. Mwenyezi Mungu amewajaalia vijana wamesoma mpaka wamechukua shahada zao juzi mwezi wa 10, mwezi wa 11 tupata habari za ghafla kwamba fulani ametuacha, ametangulia mbele za haki. Kijana ambaye angelikuwa Mombasa hii leo nikimwambia nataka ukahutubu Masjid Abidin, angelikuja hapa aje azungumzie na nyinyi leo katika ibada hii tukufu ya Ijumaa. Ndugu zangu, kwa hakika siku baada ya siku tutazidi kulia, siku baada ya siku misiba itakithiri, kwa sababu ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia haiwezi kukuchekesha milele. Wewe ni nani? Lazima itakuchekesha, na iko siku itakuliza, na iko siku italiza wengine kwa sababu ya kuondoka wewe. Tumwombeni Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala, hawa wawili Mwenyezi Mungu awajalie wawe wako janna, ingawaje hatuna shaka na hilo, hatuna shaka kabisa na kwamba hawa wawili wako peponi. Itoshe tu kwamba mzee Abu, na hili halijulikani na mtu yoyote, alikuwa akiniambia ustadhi, usimwambie mtu. Ilikuwa kila ikifika Ramadhani unaambia ustadhi, hawa vijana wanaokuja kuswalisha tarawehe nauli yao ya kuwaleta kila siku na kuwaregesha juu yangu mimi kila siku. Zile siku mnazowaona wamekuja hapa kuswalisha tarawehe wakarudi wakatuswalisha matahajjudi, ni kwa sababu anayewaleta na kuwaregesha kila siku ni mzee Abu, akinikabidhi shilingi 6,000 kila ikifika Ramadhani, akiniambia hii ni nauli ya watoto. Wakati mwingine akinikabidhi 2,000 mbili, 2,000 akinipa 10 la kwanza, 2,000 akinipa 10 la pili, na la mwisho akinipa 2. Ustadhi, watoto kila siku waje hapa kuja kuswalisha tarawehe. Ni nani mwenye kuziba mapengo ya watu kama hawa? Basi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tuombeeni dua, Mwenyezi Mungu ajalie wako peponi vijana wetu wazuri ambao walikuwa wakulia katika dawa, wakulia katika kupeleka gurudumu la dini ya Mungu mbele, lakini zao zimefika na zetu zitafika. Tuombeeni Mungu awapatie alqaulu thabit insha Allah taala. Tutakapomaliza khutba ya Ijumaa na swala, tutawaomba tusubiri kidogo ili tuombe Mungu hata kama ni kitu kichache. Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu awakunjulie makaburi yao, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. فاستغفروا الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.